Big way. Nafikiri kwenye catalog ya Trio to the Mio, Trio Mio, hii Everyday ina make sense kabisa bana kwangu sana sana sana, sababu ya pia ile kwenye imetulia, alafu weather ambayo tuko nao sasa hizi unaweza ukaambia msupu wako bana, umana we below you every day, alafu the next day after umesema hivyo ndio hiyo inatokea kwa kesi kesi. Anyway, time ya kuangalia vibe yetu BTS behind the scene. Remember, top 20 vibe yetu ndio inakuja kabisa but in less than 30 minutes. So inabidi uanze kubonga kabisa kwenye inafaa. Kwenye behind the scene, record ambayo umesikiliza hapo ni ya Trio Mio, si ndio? Ina maana kabisa kwamba Trio to the Mio ndo anaingia kwenye BTS leo leo leo. Na kwa nini kabisa bana tumemweka huyu icon, huyu legend kabisa bana kwenye BTS, na story gani kubwa kabisa tumemweka nayo? Ehe. 3 weeks ago ametoa ngoma yake inaitwa Prembeshwa, yani Prembeshwa ni ngoma fulani noma sana, you know what I'm saying? Ana flex kabisa bana mwenyewe mwenyewe anaweza. Lakini hiyo Everyday ambayo tumepiga hapo ilitoka 4 months ago, alafu 5 months ago pia kuna ile Sikosi Usingizi freestyle ambayo ili drop. Yeye big break yake kwenye game ilikuja wakati tuko kwenye ma lockdown. Ndo akafanya kabisa ile rekodi yake ya Cheza Kama Wewe, alafu remix ikakuja ika make sense, na mpaka wa leo ni one of the best lyricists kabisa bana from the 254. Watu wamemcompare na watu wengi including Isa. Ni kijana ambaye kuna uwezo kabisa bana ya kurap, lakini pia kwenye beats za drill drill anafanya vizuri. Big story, kwa nini Trio yuko kwenye vibe yetu behind the scene leo ni nataka tuangalie kwa nini anaitwa Trio Mio na kwa nini jina ilikuja na ina mean nini kwa maisha yake, you know what I'm saying? Mamake alisumbuka sana wakati ujeshi anazaliwa. So kwenye behind the scene kidogo, hebu tupige hii story kiasi. Vibe yetu BTS. Yes sir. So mama ya Trio Mio mwenyewe ana explain kwamba yeye alisumbuka sana wakati anaenda kujifungua, you know what I'm saying, na hakuwa anaamini kwamba huyu kijana ambaye tuko na yeye anaimba vizuri saizi atakuja kuzaliwa. Alikuwa anafikiria kabisa bana atakuwa na miscarriage fulani hivi, you know what I'm saying? So yeye akasema, "Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, ukinipa huyu mtoto successfully na mimi nitashukuru for the rest of my life." Mama alikuwa anajua kabisa bana kwamba mimi itakuwa noma kiukweli, itakuwa noma kiukweli, mimi I can't even hatari, I'm not gonna give back. So God, ushaiombanga Mungu ukamwambia afanye uache pombe, uache wa baba, uache wa mama, alafu akikupa nafasi kabisa ya kusababisha bado unaendelea kufanya vitu mbaya mbaya tu. Sasa mama ya Trio naye aliomba kiukweli na akabakia hapo hapo tu, na Mungu akambless na akastick kabisa bana kwenye ile promise yake. Sasa Trio Mio anaitwa Mario TJ Kasela, real name yake Mario TJ Kasela. Mario TJ Kasela aka Trio Mio. Ile TJ ambayo iko pale ina mean thanks Jesus. Ile TJ ambayo iko kwa jina yake Mario TJ Kasela, ile TJ ina mean thanks Jesus. Mamake anaitwa Aima Sakwa na anasema alikuwa na difficulty wakati of course akona ujauzito wa mtoto wake Trio Mio ama Mario TJ Kasela, na she promised to give thanks kabisa bana kwa Mungu akimsaidia ajifungue, na ndio maana akaname mtoto wake Mario Thanks Jesus Kasela. You know what I'm saying? Thanks Jesus no TJ. Mario TJ Kasela aka Trio Mio. So mama alisema, "Mungu nibariki, nipe huyu mtoto. Kinipa huyu mtoto tu, mimi nitashukuru for the rest of my life." Ndio ile Thanks Jesus ikakaa kama official name ya Trio Mio mpaka wa leo. So anaitwa Mario TJ Kasela aka Trio Mio. Very talented kabisa bana, catalog yake ina make sense. Mungu amembless na lyrical ability ambayo watu wengi wana admire, lakini pia Mungu amembless na uwezo wa ku sell out shows kabisa bana anytime, na ni one of the best kabisa bana from the 254 from East Africa saizi, na akilinganishwa na Isa basi mi waga sio ni noma kiukweli, sababu unajua Isa na yeye yuko, lakini tuko na ngoma zake, so we need someone ambaye anaweza ka take mantle aipeleke mbele. Hapa next Nax Vegas tuko na TNM Noisemakers wanasababisha kabisa bana kwenye angles the drill. Basi Trio akisimama on the other side wa pambane wapeleke vitu mbele, basi sio mbaya. So kwenye BTS leo, the reason why anaitwa Mario TJ Kasela aka Trio Mio ni kwamba ile TJ mamake alisema, "Mungu ukinipa mtoto I'll give thanks to you for the rest of my life." Ndo ile thanks Jesus ndo TJ. So anaitwa Mario Thanks Jesus Kasela aka Trio Mio. Sijaiona mtu ambaye ako na a long name like that, lakini ina make sense kulingana na environment na situations ambazo zili bring hiyo ikafikia hapo kabisa bana. Ndo behind the scene aka vibe yetu BTS leo bana, tarehe 24 mwezi wa 6 saa 5:30 kamili. Vibe yetu BTS.
Yes sir. So tutoka kwenye BTS kabisa bana, haraka sana turudi mtaani. Shout out to TNM Noisemakers ambao wanasikiliza leo asubuhi. I see Sharuf na anasikiliza hapa ina msee. Ngoma yao nimepiga hapo, tumekaa na ubaya. Featuring Zinking the OG toka Elton Production. By the way, kama wewe ni msanii ambaye unataka kufanya any genre ya muziki, Elton Production iko open for you. Unaweza ukapitia kabisa bana pale ukaweka ma vocal zako, udu vitu fulani poa sana. Bana ngoma zao nyingi sana bana umezisikiliza kwenye Vibe Yetu Top 20, including hiyo ambayo imetoka hapo bana ya TNM Noisemakers. Shout out to Sharuf na Trap Kid. Wako ndani ya Vibe Yetu, iko lit sana bana from TNM Noisemakers. Wako na ngoma mbili mpya nafikiri, video mbili mpya. Yeah, hii wiki wamesababisha sana in a very big way. So naenda kwenye YouTube channel yao TNM Noisemakers ucheki kabisa bana ngoma zao. Wao producer wao anaitwa Zinking the OG, ako L Town kabisa bana pale Lanet, ndio. Unaweza ukamcheki kwenye Facebook, kwenye Instagram, ukam-DM, ukamuuliza location za studio, urecord na wewe pia bana vitu vyako, si ndio? Sio mbaya. Turudi nyumbani kabisa bana, tumtafute Godi tena. Hii inaitwa Maolanglang. It's a brand new record, si ndio? I know the video inatoka pretty much very soon. Niliona teaser ya hii record on Facebook account yake. It looks like a very dope video, lakini for now, hebu tusikilize audio yake kwenye speaker zako sasa hizi.